South Africa mambo ni moto kweli kweli. Huyu hapa ni Diamond Platnumz akiwa na familia yake bana, we Zari the Boss Lady ndani. Ayeye bana, hii ni story ambayo wengi huwa mnapenda kuisikia na kuitazama. Wataalamu wanasema ile uipendayo ndio hii hapa. Hii ni nyakati nyingine pendwa tena. Nimependa pia lile vibe la Diamond Platnumz, yeye na familia yake vile wanaenjoy. Unajua, kwa mfano ukiwa kama unamfuatilia vizuri Tiffah Dangote kwenye akaunti za kwake, ndiye mara nyingi pia Zari amekuwa anaposti sana kwenye akaunti ya kwake yeye mwenyewe Zari the Boss Lady, ile ni official akaunti ya kwake ya Instagram. Amekuwa anashare mara nyingi sana video za Tiffah Dangote akiwa anacheza nyimbo za baba yake mzazi. Sasa leo wamekutana pamoja hapa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. Najua kwa bahati iliyo mbaya humuoni Zari the Boss Lady kwenye gari ambayo Diamond Platnumz ameshare video wakiwa pamoja, lakini kwa wale ambao tumetazama vizuri, Zari the Boss Lady anaonekana kukalia side B huku upande wa pili. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema licha ya hawa jamaa kuonekana hawana baya, ni wazazi ambao wamepatana vizuri, hawana ugomvi kabisa, lakini zipo dalili nyingi sana za hawa jamaa siku moja kuja kuvunja rekodi ya wao kuishi pamoja. Ili nataka niliache kwako wakati naendelea kujuza mengi yaliyojiri kwenye hii ndinga hapa huko South Africa. Yuko pia mwanetu anaitwa Noeli. Huyu jamaa amekuwa anashinda pia sana na Diamond Platnumz. Nimesikia sauti yake pia kwenye hii chombo hii hapa. Na wakati na kuacha na ili swali hapa I don't know. Unadhani ni ukweli wa mambo kwamba eti lakini unafikiri kuna siku Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanaweza wakaja kuishi pamoja kweli? Kwa mtazamo wako, lakini unahisi inawezekana? Kwa sababu sasa hivi Zari amekwisha kuolewa na amevishwa pete na Shakib, tuliona hivyo. Mtu aliolewa bana ni mke wa mtu tu, mke wa mtu ni mke wa mtu, ibaki vibe tu. Lakini kuna watu wanasema pia hapa ukumbushiwaji ni mwingi sana. I don't know wanangu mnamaanisha nini, lakini kuna namna sauti zenu zina sound kueleweka hivi, wakisema sio poa kabisa. Kuna baadhi wengine wakiuliza pia hizi sehemu Shakibu anatakiwa awe anakuwa karibu, huyu ni mumewe na Zari the Boss Lady. So mafansi baadhi bana wanasema hii sehemu bana inatakiwa Shakibu asicheze mbali, tunamfahamu Diamond Platnumz. Kuna time hapa haya watoto wataambiwa wakaogelee, wakija kugeuka tu wanasema kazi ishamalizika. Da oi, yuko shapo kiasi iko mareto. Sijajua kwa nini Diamond Platnumz yupo kwenye imani ya watu kiasi hiko. Yaani watu wengi wamemchukulia kama jamaa yupo after ngono sana, tuseme hivyo tu. Kwa nini tufunge? Yaani ni mtu ambaye amechukuliwa hivyo bana, kwamba Platnumz Diamond yupo after mission za ngono sana. Yaani ni jamaa ambaye Baba Levo alishawahi kusema, na huyu ni Mwijaku, aliwahi kusema Diamond Platnumz mtume akupelekee pesa itafika, lakini usije ukamtuma akupelekea mwanamke wako bro, hatomfikisha, na kama hatomfikisha basi atafika amechoka kweli kweli. Sasa kiukweli watu wengi mlikuwa mnatamani his moment ambazo Diamond Platnumz anazishare kwenye Instagram account ya kwake. Moja ni yeye kuwa sawa na Zari the Boss Lady, ikikumbukwa mwanzo baada ya Zari kuongea kwa uchungu. Pale kuna siku alisema hatokuja kumzalia Diamond Platnumz mtoto hata siku moja tena, asahau kuwa na mahusiano na yeye baada ya kauli ya Diamond Platnumz kuvuja. Nafikiri alikuwa hajategemea kuitazama kupitia Netflix, ambapo Diamond Platnumz alionekana akimsimulia mwanadada mmoja hivi akimwelekeza kwamba Zari amekuwa akimuomba wazae mtoto mwingine, kitu ambacho Zari kilimtibua kweli kweli. Ni kweli inaboa kwa maana Zari yuko na mahusiano yake mengine na Shakib. So just imagine wanatazama ile Netflix movies ambapo ilikuwa inaruka live, halafu Shakibu anaona Diamond Platnumz anasema eti Zari anamuomba wapate mtoto mwingine. Ni kweli inaweza kuwa Zari aliwahi kumwambia hivyo, lakini kwa Zari inamletea picha gani kwa bwana Shakib? Inaweza kuwa kweli, lakini ilikuwa na sababu gani ya Diamond Platnumz kumwambia yule Fantana ili iweje? Na Fantana akaongeza dharau kwa Zari the Boss Lady, yani ni kama unamuomba sana Diamond mzae mtoto mwingine. Sijui kama Zari the Boss Lady yupo na mpango wa kuzaa mtoto mwingine sasa hivi, ukizingatia pia amefanya na surgery ya kupunguza kitambi yake kile kitumbo na age ilivyokwenda na nini, sijui yeye na Shakib kama wanaweza wakapata mtoto mwingine this time, tuendelee kusubiri tu, lakini Zari tayari yupo na watoto watano, so kama ataleta mwingine Namba itakuwa inasoma 6 na kila kitu kitaenda sawa tu. Mimi naye tuendelee kusubiri. Ni Diamond Platnumz kutokea South Africa akiwa na familia yake, wana enjoy, wanakula bata na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa, si ndio? Hii hapa ni Hot Chamber ndugu zangu, mimi naitwa Samba.